Taqiya maana yake ni nini? Wanazuoni wa Ahli Sunna wal Jamaa wameafikiana kwamba asli ya taqiya ni mtu kuwa na hadhari na kuficha ukweli kwa dharura na kwa kadri ya jambo fulani. Imamu al-Qurtubi asema attaqiyatu la tahillu illa ma'a khawfi al-qatli au al-qat'i au al-idhai al-azim. Mtu kuwa na taqiya, kuficha jambo, kuficha ukweli, kuficha undani wako, kuficha uhalisia ukaelezea kivingine. Imamu al-Qurtubi asema haifai mtu kufanya hivyo mpaka iwe unaogopa kifo, unaogopa maudhi na unaogopa kukatwa. Ukija kwa Ushia, anasema shekhe wao, na hapa tunatibu watu na dawa walizotengeneza wenyewe. Hatutaji kitabu cha Wahabi hapa, tunataja vitabu vya Mashia wenyewe. Shekhe wao anaitwa Al-Mufid asema attaqiyatu kitmanu lhaqi, taqiya ni kuficha haqi, wa satru litiqadi fihi, na kuficha itikadi yako, wa kitmanu lmukhalifin wa tarki mudaharatihim bima yaqubu dhararan fi ddin au dunya. Haya ni maneno katika kitabu Tashihu litiqadati limamia ukurasa 137. Anasema mwanachuoni wao anaitwa Ibnu Babawaihi, asema i'tiqaduna fi taqiya annaha wajiba, itikadi yetu katika taqiya ni lazima. Man tarakaha, sikiliza urojo huo na utumbo. Man tarakaha, atakayewacha kuwa na taqiya, kana bimanzilati man taraka sala, itakuwa ni kama aliyeacha swala kwetu sisi Mashia. Hayo yametaja kwenye Itiqadati, kitabu chao hicho, ukurasa 114. Mashia jamani, wanadhihirisha wao ni wema, ili wewe uendelee kuamini kwamba Mashia na Masuni wote hawa ni wamoja, lakini uhalisia wao ni kwamba kwenye nafsi zao hawana roho safi na hawana itikadi safi na masahaba za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Chukua chuma hicho, taqiya ya kwanza, vitabu vya Mashia hapa. Kitu cha kwanza ni atalbisa ala nnas, wanakorogea watu mambo, wanachanganyia watu mambo. Fayati alimun kalfaidhi Alkashani, mwanachuoni wao huyu anaitwa Alfaidh Alkashani, yantasiru linafi tahrifi lqurani, anatetea Ushia ya kwamba hatujasema Qurani yetu si ya sawa, hatujasema kwamba hii Qurani kwamba ati ni nusu, hatujasema hivyo. Fayuhimu nnasa, ili wapate kuwaonyesha watu anna dina alimamia yuqiru bi anna alqurana lam yuharraf. Wanazungumza hayo wazi ili kuwaonyesha watu kwamba dini ya Imamia, itikadi Ithna Asharia hawa, kwamba Qurani sisi hatujasema kwamba imebadilika. Shekhe huyu huyu wao katika kitabu kinaitwa As-Safi, Tafsiru Safi, juzuu ya kwanza ukurasa 49. Huyu aliyesema Qur'ani hatujasema imepunguzika, kwenye kitabu chake hicho asema innal qur'ana alladhi baina adhharina laysa bitamamihi, Qur'ani hii ambayo tunayo sisi haijatimia. Unaona unafiki huo? Ndani yake pana mambo kinyume alivyoteremsha. Wa minhu ma huwa mughayyaru, na kwenye Qur'ani hii kuna vitu vimebadilishwa. Wa innahu qad hudhifa anhu ashya, na vitu vingi vimetolewa. Minha, miongoni mwa vitu vilivyotolewa, ismu Aliyin, ni jina la Ali. Ili Qur'an aliyoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jina la Ali lilikuwa liko vile vile. Laisa aidan ala tartib, haikupangwa ule mpangilio ambao umetoka kwa Mungu na mtume wake. Kitabu hichi tafsiri ya Mashia, juzuu ya kwanza ukurasa 49. Haya, sasa wewe tuambie, tushike yapi? Huku Alfaidhul Kashani asema hatujasema Qur'ani kwamba imebadilishwa. Ukifungua vitabu vao, itikadi yao Qur'ani imefanyika, imebadilishwa. Hii ndio inaitwa taqiya. Ile miongoni mwa taqiya ni adamu tasrih bi ba'dhi al-asma, yani wana tabia ya kutokudhihirisha majina ya masahaba, sababu wakidhihirisha watu watajua yale yanayozungumzwa juu ya mamimbar kwamba sisi twatokana na masahaba itakuwa ni ukweli. Mfano wake katika vitabu vao wanasema al-awwal wathani wathalith. Anasema shekhe wao Al-Majlisi katika Miratul Uquli juzuu ya 5 kurasa 88 mpaka 89, anasema Al-awwal wa thani wa thalith Abu Bakar wa Umar wa Uthman. Hebu sasa wewe niambie, mtafsiri gani ya kutegemewa iliyosema maana wakaraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyana maana yake ni Abu Bakar na Umar na Uthman? Tafsiri ipi? Mbona hawakutaja wazi kufru na fusuq na isyan kwamba ni Abu Bakar na Umar na Uthman? Wasema malengo ya hii aya ni awwal, thani, thalith, kumbe maana yake ni hawa watatu maadui kwao wao. Hadha yusamma taqiya. Hii ndio maana ya taqiya. Vile vile katika taqiya zao ni kubadilisha baadhi ya vitabu vao. Kuna kitabu chao kinaitwa Shawariqun Nususi. Hichi kitabu jina lake mwanzo kikitoka ilikuwa si hilo. Mwanzo kilikuwa kinaitwa Shawariqun Nususi fi Takdhibi Fadhaili Lususi. Kitabu tunazungumza kukadhibisha fadhila za wizi watatu. Wizi watatu nani na nani? Abu Bakar, Umar na Uthman. Wakaona hii wizi hii itashtukiziwa. Sasa futa. Mkianza kuchapisha sasa hii, chapisheni tu Shawariqun Nusus. Hii ni maana ya taqiya, na mambo mengi mengi mengi. Kama katika vitabu vao Abu Bakar na Umar anaitwa Zureiq. Zureiq na mwingine sijui jina lake limenitoka, sababu sishiki maneno maviti maviti kwenye vitabu ambavyo havina mpango. Twasoma tu kuthibitishia watu, lakini utakuta wakimzungumza Abu Bakar makusudio ya hii aya ni Zureiq. Sasa wewe utamtafuta Zureiq nani? Kumbe Zureiq maana yake Abu Bakar. Tuko pamoja Waislamu? Hii ndio maana ya taqiya kwa Mashia. Wanapozungumza, wanapoangazia watu, wanaficha itikadi zao mbovu walizokuwa nazo, kisha wanadhihirisha kwamba wao ni wema.